Dvoice ameamua kuachana watu ambao wamekuwa wakiichezea YouTube channel yake kwa kushusha nyimbo zake kwa makusudi kabisa. Anasema this time akimkamata basi lazima mpige fine ambayo pengine hajawahi kupigwa maisha yake yote. So ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba nilitamani watu wajue mziki ni kazi yangu ambayo mimi binafsi naiheshimu kwa sababu imeshikilia nafasi kubwa ya maisha yangu. Kinapotokea kikundi cha wapuuzi wachache wakashikana masikio na kuanza kushusha nyimbo zangu bila kigezo maalum wala sababu ya msingi, hii inakuwa hai sound good. Hii ni mara ya pili kwenye albamu yangu mlishusha nyimbo zangu mbili, nikapambana zikarudi. Hii wa sasa hivi nikikugundua utalipa gharama ambazo hujawahi kulipishwa kwenye haya maisha. Huu ni mkwara ambao Dvoice anampiga jamaa ama watu ambao wamekuwa wakicheza na YouTube channel yake kushusha nyimbo zake bila mpangilio na hakuna sababu yoyote ya msingi kwa maelezo yake. Wamekuwa tu wakijisikia, wanaona tu kucheza na YouTube ya Dvoice, wanatoa nyimbo, wanazishusha, mambo kama hayo. So wanasema this time ikitokea amemgundua basi hali itakuwa ni mbaya kwa sababu lazima alipe gharama zote za usumbufu ambazo amezisababisha. Sijui ni ngoma gani ambayo analalamikia Dvoice kwa sababu kuna ngoma mpya ambazo ametoa hivi karibuni. Mmoja ni Tunapendana ambao alimshirikisha Mbosso na imetoka video kabisa, lakini wimbo mwingine ni T-shirt yangu ambao upo una masaa 4. So sifahamu kati ya hizi hapa ni ipi ambayo analalamikia, ama pengine kuna project ya nyuma ilishaondolewa na ndio hivyo tena amepambana kuirudisha, lakini bado watu wamekuwa wakiendelea kucheza na YouTube channel yake. Hizi kesi zimekuwepo kwa wasanii kadhaa hapa nyumbani Tanzania, zimekuwa zikiwatokea na imekuwa ni jambo ambalo sio geni sana, lakini kuna muda tena ndio hivyo, vitu kama hivi vinakera, vinarudisha mambo nyuma. Unajua mtu anavyoweka wimbo wake YouTube unakuwa umeshaenda, so unavyoutoa ni kama unampatia kazi kuanza upya tena na kumpotezea muda wake. Una mtazamo gani? So ndio hivyo, Dvoice ameamua kutoa huo mkwara. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.